Fresh. Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, kama nilivyokutaarifu, leo nitakuwa na refa wa kimataifa kutoka Tanzania Frank Komba ambaye tutafanya naye mahojiano maalum kuhakikisha kwamba tunaweza kuzungumza naye mambo mengi. Ni nadra sana kukuta unaweza kuongea nao, lakini nimepata fursa ya kuzungumza naye na tunajua hivi karibuni alikuwepo kule, alienda kuchezesha mchezo wa Libya dhidi ya Misri.
Egypt.
Mambo vipi kiongozi?
Mambo safi, namshukuru Mungu, niko sawa.
Uko sawa sawa?
Niko vizuri kabisa.
Wa kunyumba kabisa wewe, nyumbi bombi.
Kabisa, nyumba hii, bomba hili, bomba mbili, Matalawe kote ndo maskani.
Ah, kwetu mimi Peramio bwana hapo.
Ya, pale mimi yote naifahamu Mgazini na maeneo yake.
Ah, okay. Uko sawa sawa lakini.
Niko vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa Frank Komba, nimekutafuta na kuna vitu vingi ambavyo unahitaji kufahamu. Hivi karibuni ambapo ulienda kuchezesha mchezo wa kufuzu kombe la dunia kati ya Egypt dhidi ya Libya. Tunataka utuambie experience yako, manake umeenda kukutana na star mkubwa sana na picha yako ilienda viral sana, refa wa Kitanzania. Maana kila siku tunasema bwana, kuna ile kauli bwana, marefa wetu hawaendi kuchezesha mechi za wenzetu, lakini umechezesha mchezo mkubwa na picha yako ilienda mbali zaidi kuonekana kwenye mitandao. Ulimchezesha star wa Liverpool na timu ya taifa ya Egypt Mo Salah. Kwa nataka utupe experience yako namna ambavyo ulichezesha ile mechi, lakini mlikuwa mnazungumza naye pale kabla mchezo hujaanza, nini kitu gani ambacho kilikuwepo kwa ili watazamaji ambao wanakutazama waweze kujua.
Ya kwanza ni kitu kizuri kufikia hatua kuchezesha mchezo kama ule, mchezo ambao kweli kama ulivyozungumza unamchezesha mchezaji ambaye ni mkubwa. Wakati mwingine unakuwa kama vile wanasema unaishi ndoto zako. Watu wazungu wanasema living your dreams. Kwa hiyo ilikuwa kama vile naishi ndoto yangu. Ni kweli kila mtu anatamani akutane na mchezaji kama yule. Sasa na mimi kweli nilipokutana naye nilijisikia raha kwamba nageuka, ya this is Mo Salah. Umeona? Unasema hiyo tulikuwa tunamwangalia Peter Drury anamtangaza huyu Mo Salah, kumbe ndio huyu. Ya unajisikia faraja. Pamoja kusikia faraja pia inaleta wanasema inaleta confidence, kuna kujiamini, kunaongezeka kuchezesha mpira kwamba kama nimepangwa nimchezeshe mchezaji mkubwa kama huyu, then I'm somebody, na mimi pia ni mkubwa, kwa hiyo lazima nichezeshe mpira kwa kiwango cha hali ya juu. Alafu mara ya pili unapata ile hali kwamba nimeaminika na FIFA, alafu pia Watanzania nyumbani kuna kitu wanataka wakione. Sasa huyu Komba huyu bana leo anamchezesha Salah, ataweza kuchezesha mpira? Kwa sababu watu wengi wanaamini mpira wa Ulaya wachezaji wana spidi sana, wachezaji yani wana akili sana, na kikubwa zaidi ni hii spidi kwamba wanakimbia kweli kweli, kwamba wanafikia hatua Tanzania wanasema
Na hasa mpira wa Kiarabu, manake mpira wao ni wa kukimbia kimbia zaidi.
Yes. Kwa hiyo wanajiuliza kuna Mtanzania anaweza kwenda akacheza. Kwa hiyo ni experience ambayo kwamba ni game ambayo inakujengea confidence kwamba nimeaminiwa kuchezesha mchezo kama huu, kitu ambacho Watanzania wengi huwa hawaamini kwamba refa wa Tanzania au Mtanzania anaweza kacheza level kama ile, kwa sababu kama nilivyokuambia Watanzania wengi wanaamini kwamba mpira wa nje una spidi sana, alafu kutuangalia sisi wanatuona kama vile hatuwezi. Umeona? Kwa sasa kutokea kwenye game kama ile inakuongezea wewe confidence, alafu unajiona kwamba kumbe naaminika. Kama FIFA wenye mpira wao amenipa game kama hii, alafu naenda kumchezesha mchezaji mkubwa kama huyu, kwa inakupa confidence, alafu unajisikia kuna raha fulani hivi, yani kuna raha unajisikia kama mwanadamu kwenda kumchezesha mtu kama yule. Kwa nilivyokuambia, unakuwa unaishi ndoto yako. Kuna watu wanatamani muone Salah, kuna watu wanatamani muone Sadio Mane, waone akina Mahrez, wewe umepata fursa ile unamwangalia. Kwa hiyo kuna raha kumchezesha mchezaji kama yule, kuna raha sana.
Kuna vitu gani ambavyo ulivigundua kwake? Kwa sababu kuna situation ambazo mlikuwa mnakutana, kwa maana labda kwenye kona anaenda kupiga, naambia ngoja kwanza, labda pale kuna sababu, au ngoja kwanza tufanye kitu kimoja mbili tatu. Yani ile maongezi yenu yalikuwaje katika kitu gani na ulimuona alipokea vipi?
Kitu kikubwa kwanza, wakati na hataki upande wangu alikuwa katika uharaka sana, timu inatafuta goli, timu haina goli. First, kumbuka dakika 5 za kwanza kulikuwa hamna goli. Kwa hiyo alikuwa kwenye uharaka sana. Kwa muda mwingi unamuona anataka aanzishe mchezo haraka, alafu inabidi umstopisha, subiri kwanza, kuna mambo yawekwe sawa huku ndio apige kona. Kwa hiyo niligundua kwamba mchezaji ambaye ana uharaka, anataka mambo yafanyike kwa uharaka sana.
Ndio.
Yeah.
Na imekuwa mara kadhaa sasa hivi unachaguliwa sasa kuchezesha hizi michezo ya kimataifa. Nataka uniambie labda unajisikiaje kuona kwamba Watanzania sasa na sisi tunakuwa tunapata nafasi hizi za kuchezesha mechi hizo ambazo zamani haikuwa sana kwa kiasi hicho.
Kwanza nafurahi afu nauona uamuzi wa Tanzania in five, not even five, hata miaka mitatu miwili ijayo, Amini kwamba mmoja wa waamuzi wa Tanzania atakuja kuwa top, kwa sababu mimi nimeenda nimeonekana. Kumbuka na mimi pia wakati mwingine naulizwa Tanzania kuna hivi na hivi. Kwa hiyo ipo siku atamchukua mtu atamjaribu, atamchukua mtu atamjaribu, na naamini atakayechukuliwa mwamuzi wa katikati akaenda akajaribiwa atatoboa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba within 3 to 5 years tutakuja kuwa na maamuzi mkubwa sana wa Tanzania, kwa sababu waamuzi wengi wa Tanzania wana uwezo, ila wamekosa ile nini chance ya kutoboa na kwenda kuonekana. Kwa hiyo mimi naamini ndani ya muda mfupi sana tutapata mwamuzi mkubwa sana wa Afrika kutoka ndani ya Tanzania.
Ndio bwana, mimi nataka nijiulize au watu wengi wanajiuliza, unaweza vipi kumaintain kwa maana ya kazi yako, ajira yako, kwa ya maana ya upolisi, lakini pia na urefari. Unawezaje kuenda hivi vitu viwili wote kwa wakati mmoja?
Kwanza mimi niko jeshini, niko katika jeshi la polisi. Moja ya sera ya jeshi la polisi ni michezo. Tuna timu kama unavyojua Tanzania Polisi katika Premier League, sawa. Tuna timu katika daraja ya pili inaitwa Usalama, sawa. Tuna wanariadha sisi, tuna mabondia, tuna michezo yote unayofahamu wewe, volleyball, netball, michezo yote ambayo unaijua Tanzania ndani ya jeshi la polisi ipo. Tunaona michezo wazuri sana ndani ya jeshi la polisi. Wengine wako timu za taifa za ngumi, taekwondo, timu ya taifa ya judo, timu ya taifa ya riadha, kote kuna wanamichezo kutoka jeshi la polisi. Kwa hiyo na jeshi nalo na mimi kama mwanamichezo linanipa muda wa kufanya mazoezi, linanipa muda wa kuchezesha mpira, linanipa muda wa kufanya kazi za polisi. Mimi ni mkufunzi katika chuo cha polisi Dar es Salaam. Kwa hiyo napata muda naingia darasani, nafundisha, napata muda wa kwenda mazoezini, napata muda wa kufanya mambo mengine kama hivi ambavyo kwa tume niita tuzo.
Ndio. Na nataka nifahamu sasa target yako kiujumla kama Frank Komba, wewe mwenyewe umejiwekea katika urefari, unasema kwamba mimi nataka nifikie sehemu hii kwa kiwango hichi kwa muda fulani. Target yako?
Kwanza sio target yangu tena. Yaani sasa hizi ninavyojiona sina target ya kwangu personal na target ya nchi. Kwa hiyo imefikia hatua nchi natamani kuona Komba anafika wapi. Umeelewa? TFF natamani kuona waamuzi wetu wanafika wapi. Kwa hiyo target yangu mimi pamoja na taifa ni kuona kwamba nafikia mashindano makubwa kwanza ya Afrika. Mashindano makubwa ya Afrika yako mawili, CHAN na AFCON. Kwa hiyo target nifike pale within these 4 years, ni at least nimefanya AFCON au nimefanya CHAN. Ndipo naamini kwamba ikifikia hapo nchi nayo itasogea sana, kwa sababu lazima watu waje waangalie, kama huyu amefika hivi au wengine wakoje huko nyuma, lazima watahitaji kuwaona wengine. Kwa hiyo target yangu na target ya nchi ni kuona kwamba nafikia kwanza mashindano makubwa ya Afrika.
Ndio bwana, huyo ni Frank Komba ambaye unamsikiliza hapo, anakuhadisia target yake kwamba anataka kuchezesha CHAN au michuano ya klabu bingwa, michuano ya kufuzu Afrika. Hapa nataka kitu kimoja tuzungumze kitu kimoja, kwa maana huu ni msimu wako kama sio wa 10, nadhani ni wa 9 bila shaka.
Almost kama 10, 11, kwa sababu nimeweza kucheza ligi kuu mwaka 2000 na msimu wa 2010 11. Kwa hiyo ni kama misimu 10 hivi.
Ndio, unajisikiaje kuchezesha ligi kuu soka Tanzania bara kwa misimu 10? Maanake sio jambo rahisi kama unavyofikiria. Wapo waliofungiwa, wapo waliopata matatizo mbalimbali kutokana labda na kukosea sheria, lakini tunaona wewe umeweza kumaintain, lakini unakuwa mwamuzi mzuri na unazidi kusonga mbele.
Inaleta faraja, lakini kumbuka ambako kufikia hivi leo hii ni sacrifice, kwa sababu wewe ni mwanamichezo nafikiri. Inabidi ujikane, ujinyime vitu vingi sana ambavyo kwa umri wetu ni lazima uvipate. Starehe. Kwa kweli kufikia hivi, kudumu misimu 10, kufikia level ambazo Mungu anakujalia unafika, lazima ujikane. Mambo mengi sana unayakosa, unakosa kuenjoy. Kuenjoy nafikiri unanielewa, ukiwa kijana unatamani unywe pombe, sawa, unatamani uende disco, unashindwa, sawa, kwa sababu mechi weekends. Katikati ya wiki mazoezi ambayo yanakufanya unalala hoi, sawa. Cha pili, sacrifice familia, sawa. Familia inakukosa sana kwa sababu kila weekends inabidi usafiri kuchezesha mpira. Katikati ya wiki wanavyosema mazoezi, kwa hiyo watoto wanakukosa sana. Kila wiki baba amesafiri, baba amesafiri, baba amesafiri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaumiza, lakini wakati mwingine inabidi watu waelewe, sawa. Mimi binafsi inabidi nielewe, ili nifanikiwe lazima nikose kitu fulani kwa muda. Ili watoto wangu, familia yangu nayo ifanikiwe, lazima wakubali kumkosa baba kwa muda mfupi ili waje kuenjoy na baba kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni sacrifice.
Ndio, katika hapo kujitafuta tafuta bwana Frank Komba, unajua kuna kuwa na changamoto zozote katika kuchezesha huko kwenye vindondo, kwenye nini, maana ikitokea tu umefika hapo ulipo. Nataka nifahamu kitu kimoja, kwa maana kuna kisa fulani ambacho kuna fainali ambayo ulichezesha kati ya waandishi na wanasheria.
Bwana ukakimbizwa mwisho mechi si ikawaje hiyo ukaingia kwenye bweni.
Anyway, ni experience ambayo sio nzuri kuikumbuka, lakini ni vitu ambavyo vinatokea katika mapito yako mpaka unafikia leo hiyo tunakuona huyu ndio Frank Komba.
Fani ambazo watu wanaweza wakashare na watu.
Ya nakumbuka nafikiri ilikuwa 2007 au 2008 nikiwa bado very junior referee.
Wapi na
Nilikuwa Iringa, mimi nilikuwa kipindi niko chuoni nasoma bado na niko chuo kikuu nasoma, nikapata nafasi ya kuchezesha mpira kwenye chuo kimoja Tumaini Iringa. Kwa nikaenda kuchezesha mpira pale wa madarasa, nafikiri ilikuwa kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, kuna darasa ilikuwa inaitwa Bakati, nafikiri ni watu wa Bakati na interclasses za chuo, sio ni Bakati na kitu gani.
classes zile za chuo.
Sasa katika kuchezesha ule mpira, wale mashindano zilikuwa zina upinzani sana. Sawa? Alafu watu wengi walikuwa hawapendi kwenda kuchezesha zile mechi. Sawa? Kwa mimi nikaitwa bana, njoo chezesha mpira.
Finali hiyo.
Yes. No, it was semi final nafikiri. Nikaambiwa njoo chezesha mpira. Nikaenda kuchezesha mpira. It was very tough. Mechi ngumu, hakuna assistant, hakuna assistant, niko peke yangu, hakuna fourth official, ni mimi peke yangu na filimbi, hakuna kibendera chochote. Kwa hiyo nikachezesha mpira, chezesha mpira, dakika ya mwisho akiwa 1-1 nikaweka faulo. Watu wapige faulo. Basi faulo imepigwa, goli limeingia. Goli limeingia, unajua mechi za Uswahilini. Washabiki wote wakaingia uwanjani.
2-1 hiyo.
Sasa mimi kwa haraka haraka najua watu wameingia uwanjani kushangilia goli. Mara naona huyu amekuja huku na fimbo, huyu ametoka na panga, huyu ametoka na yani vitu vya ovyo ovyo yani.
Mazingira uelewe.
Hii sielewi. Nikabidi sasa, alafu sioni mtu ambaye ananitetea kwa sababu waliofunga goli wamekimbia kwenda kushangilia.
Utaratibu mbovu kaona.
Waliofungwa goli wanakuja kuniattack na anakuja kukusaidia. Hamna. Nisaidia nini? Mbio. Basi nikatoka mbio kuliko kawaida. Sasa nakimbilia wapi? Mazingira siyajui. Nikajikuta tu naona kuna jengo ambapo baadaye niligundua ni bweni liko wazi. Nikaingia, nikafungua mlango wa kwanza umefungwa, nikafungua wa pili umefunguka, nikaingia ndani.
Watu wanakuja huko.
Ah, kiangalia kijiji. Nikaingia ndani kweli nikakuta kumbe chumba cha mdada watu anavaa nguo, naona ametoka kuoga, anavaa. Akapiga kelele, nikamwambia no please nisaidie. Nikarudi nikafunga mlango pale mimi, watu wakajaa pale kwenye corridor. Kaingia chumba kipi? Nikamwambia dada please naomba unisaidie. Huko nje kwa anachezesha mpira.
Hapo bado hajavaa hapo.
Ameshatafuta kanga yake amejistiri. Basi nikamwambia bana, bahati mbaya bana, nilikuwa nachezesha mpira, sikuwa nasikia makelele huko, watu wananikimbiza mimi, kuna tukio limetokea, naomba unisaidie dada. Akaniambia basi usijali, kaa hapo. Wale watu wakaja wakagonga mlango, kang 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 kang, kugonga. Mimi navaa. Fungua mlango, akamwambia kuna mtu ameingia, akamwambia ah, hajaingia mtu humu. Wakapita. Akaniambia usitoke. Kwa hiyo nikakaa mle chumbani almost 2 hours mpaka polisi wakaja pale, wakaweka mazingira sawa, ndio mimi nikatoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho
Mungu akubariki sana. Na huyo dada anaonekana mwanao sana.
unfortunately hata sikumbuki yuko wapi yule dada. Hatuna baada ya kama siku mbili tatu tulikuwa tunakutana, lakini baada ya hapo kwa kweli sikumbuki yuko wapi, hata jina simkumbuki.
Lakini kwa kipindi kile baada ya kutoka kama ndio kuna rekodi ambayo umeiweka kwa maana ya kuchezesha hizi mechi zetu za Kitanzania dabi Simba na Yanga kwa miaka au tunasema misimu 6 mfululizo.
Mechi ya Simba na Yanga ni mechi kama zilivyo mechi zingine tu, kwa hiyo there's nothing special.
Unajisikiaje lakini kuchezesha? Maanake watu wengi wanatamani labda marefa wapo wengi kwa maana kupata tu hata kushiriki katika ule mchezo.
Kuna mtu anatamani kweli?
Yes, unajenga hadhi. Ukifanya vizuri unakupaisha, ukifanya vibaya unaweza ukakuharibu katika career yako.
Sasa umeona ni kamari hiyo. Umeona hiyo ni kamari. Kwa sasa kucheza kamari sio kitu kizuri. Katika msimu mmoja wa ligi kuu mwamuzi anaweza akacheza mechi mpaka 20. Sawa? Alafu mechi ya Simba na Yanga ni hii moja. Ukikosea ile mechi kila Tanzania nzima inaona kwamba mwamuzi amekosea. Kwa hiyo unafungiwa, si ndio? Unakosa mechi nyingi sana. Mnaona ni mara 100 ucheze mechi 20 mkoani, uende ukacheze Mtibwa na EF, ukachezeshe Coastal Union na nani, ni mechi ambazo za kawaida kuliko mechi ina pressure nyingi. Sawa? Ni mechi kweli nzuri nakupa heshima, lakini mechi ambayo ina pressure sana, maandalizi yake inabidi utulivu sana the whole week. Ukishajua unachezesha ile mechi unahitaji uwe holy, wanasema spiritually, physically, mentally. Kwa ni mechi ambayo inahitaji preparation ya hali ya juu. Sio mechi nzuri sana kuicheza.
Ndio, wewe mbona umepata fursa mara zote hizo na tumeona umechezesha katika ubora wako, manake unazidi kuaminiwa. Manake ukiaminiwa, manake umechezesha vizuri. Kwanza unajisikiaje tu hata kupata hiyo nafasi mara nyingi, lakini na kuweza kumaintain kuchezesha vizuri?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu kweli kama unavyosema ni mechi ambayo ina attention, ina attract attention ya hata mtu ambaye hajui mpira, hata mtu ambaye hapendi mpira. Ikishakuwa Simba na Yanga, everybody knows that today there is a match. Nje, ndani ya nchi kwamba leo kuna mechi inachezwa Simba na Yanga. Kwa hiyo ni heshima kuichezesha, lakini mechi ambayo inahitaji preparation sana kama nilivyokuambia, spiritually, mentally, physically, you need to be Perfect idara zote, yani uwe imara sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakupa heshima na mimi namshukuru Mungu sana, ananiongoza sana, na inahitaji usali sana kabla ule mchezo. Yaani inabidi usali kama kuna kipindi ambacho unapukuchua punje za rozari ni kipindi cha mechi ile. Yaani kama umeambiwa Jumanne kwamba Jumamosi tunacheza Simba na Yanga, mimi nafikiri mpaka rozari zangu zinakatika. Ni mechi ambayo inahitaji maandalizi ya hali ya juu. Kwa hiyo si nzuri sana.
Ndio, mimi kuna maswali mawili ambayo nilikuwa najiuliza mimi mwenyewe binafsi kama mwanamichezo, nilikuwa najiuliza sana. Unakuta kuna mazingira